Timu.
Ah, okay.
Msimu uliopita nilikamata nafasi ya tatu nikachekwa sana mpaka nikawa mnyonge. Msimu nimekamata nafasi ya pili, unaniambiaje pole? Manake katika ujenzi ya timu nimepambana, nimesogea, nimepanda nafasi moja, nimekuwa nafasi ya pili. Kwa mimi napongeza wachezaji.
Lakini ubingwa ulikuwa kwenye malengo yenu.
Sisi tulikuwa tunajenga timu, ila aliyekuwa anafukuzia ubingwa yeye ndo alikuwa anajikongoja. Uwezo wake ilikuwa chini.
Nani? Uwezo gani huo wa chini kama mmifunga leo hii?
Sasa kama wewe unacheza na mtu ambaye unapambana na mtu mpaka machi ya mwisho, mmetofautiana point moja na mtu ambaye anajenga timu. Alafu wewe tayari umetimia, umetimia.
Masanka lakini kawafunga leo mbili hapa.
Inakuwa vipi? Kwa hiyo sisi tulikuwa tumetimia. Sisi tunataka tuchukue ubingwa tofauti hata mapointi 10, bado machi 3 4 mbele. Kwa mimi leo naweza nikasema kwamba nipongeze timu yangu, ndio naona natabasamu ngala sepele makasi hawa. Pona epe nanga eza bien. Tumejenga timu.
Ubingwa mbele ya mtani Master Nangai.
Sawa, mbona shida?
Mtani anachekelea, anatamba sana.
Sasa utapata
Mmemchangia alama 6.
kuliko unapoteza ubingwa mbele ya Fountain Gate. Kipi mbaya? Ipi mbaya mama?
Kwenye mmeridhika yani.
Mmeridhika.
Si unaona pana sepeli.
Hamna stress.
Juu ya nini?
Yaani hamuwazi.
Labda stress ya kodi na mapenzi.
Ila sio mpira.
Sio mpira.
Yani labda huko makodi ya mapenzi, makazi.
Wanasema kuna utamu wa kuchukua ubingwa mbele ya mtani. Hiyo haijakugusa wewe?
Sasa mbona sio nafurahi mama za Elisa?
MC Petit.
Unaona nafurahi hapa. Mimi nilikuwa najenga timu. Simba tunaanza msimu tulisemaje? Tunajenga timu. Sasa mtu anaojenga timu anakuwaje champion? Mtu anajenga timu, unaona timu inasogea. Msimu uliopita tulikuwa mtu ya tatu. Leo tunamaliza msimu tulikuwa mtu ya pili. Huko naona maana yake ni kwamba tumegrow. Huko naona kuliko ambao tulikuwa zamani. Sasa tena mapole manini juu ya nini?
Basi angalau Yanga asiwafunge sana nyie.
Hata mapongezi. Sasa hiyo kawaida mama, si dabi.
Wanasema kwamba yani nyie kama
Yaani mnadhihirisha kwamba
Wanasema ligi
mnasema timu
nyinyi hamwawezi Yanga Afrika.
Hatuwezi juu ya nini?
Ya mpira.
ya Tanzania haina upinzani tena. Sema kama mpinzani mwenyewe anafungwa tena mara ya tano mfululizo.
Nyie sio wapinzani tena.
Sasa hiyo master nanga isaidii kitu. Simba mbona unasema hamna upinzani international? Timu gani Tanzania ilifanya kizuri kuliko Simba? Timu gani international? Mimi nimecheza finali. Wewe umeishia makundi. Simba hata ikiwaga mbovu hajaishia makundi. Simba ikiwa mbovu hajaishia makundi. Sasa unasemaje mbona mpinzani?
Wanasema mmesusia mchezo.
Lakini dabi mara 5.
Wanasema mmehususia mchezo.
Yawezekana ikawa kweli. Ndio maana leo uliona wachezaji chezeni dakika 90 ishe, tutoke tuondoke.
Kama mlikuja kukamilisha ratiba.
Tumetii amri ya serikali kwamba machi ichezwe leo.
kama mmekuja kukamilisha ratiba.
Bas.
Mbona mlikuwa lakini mmeshambulia na nyie?
Hii machi ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 8 15 25 mipango.
Ikakuwa tarehe ngapi? Alafu ikakuwa tarehe ngapi? Hata kama ni wewe uchoke kusubiri, uchoke kusubiri, lazima ukate tamaa.
Kwa mlikata tamaa kweli.
Ni kama umeenda hoteli, chakula baada ya dakika ngapi? Sasa hivi, sasa hivi mpaka njaa inakata.
Master Nangai.
Unakula tu kwa sababu umelipia, ila sio unakula ushibe.
Master Nangai, maoni ya wana Simba yamekuwa mseto kidogo.
Basi ananga.
Wapo ambao wengi asilimia kubwa wanalaumu kwa nini uongozi uliwaficha mashabiki kuhusu mchezo kiasi cha timu kuonekana sasa inaingia mashabiki wanaambiwa muda siku ya mechi, masaa machache mechi imesalia ndio wanaambiwa. Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi master nanga naona ni approaching it.
Approaching.
Ni game approaching.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani?
Tulia basi.
Unaongea kama nani?
Mimi naongea kama mtu ya football.
Kama nani? Kama nani? Wewe mtu unafungwa mara 5 mfululizo, unaongea mtu ya football unaongea mara 5
Mtu ya football. Ndio nasema mtu ya football.
Mechi tano zote mfululizo unaona
mfululizo. Wewe unafungwaje?
Jamani.
Una kombe gani mpaka una uhuru wa kuongea kwenye nchi?
Vibaka nazingirwa na vibaka, nazingirwa na vibaka, nazingirwa na vibaka.
Unaongea wewe, unaongea kama nani? Unaongea kama nani?
Sasa
Una uhuru wa
Makolo wakubwa nyinyi.
nazingirwa na
kuongea.
Watu wakamkumbe kamkumbe nyinyi.
vibaka, wapateni tena mafimbo wanichape tu sasa.
Unataka kufunga uwanjani na fimbo.
Pesa bango fimbo babetanga.
MC Pedro anasema Pacome ndo MVP wa ligi kuu.
Haya.
Wewe unasemaje?
Shemeji,